Niambieni, neno la Mungu liko hai, linaweza kusikia, linaweza kutenda, linaweza kufanya. Amen. Sasa anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu ndani yenu kuna neno la Mungu lipo kwa wingi. So kama neno la Mungu lipo kwa wingi ndani yenu, maanake kuna uhai wa neno ndani. So neno ambalo liko ndani linaweza kusikia. Neno la Mungu ambalo liko kwa wingi ndani yako linaweza kusema. Neno la Mungu ambalo liko kwa wingi ndani linaweza kupiga. Ambazo zipo kwetu sisi vijana ni nini? Ni neno. Sizungumzi habari ya nguvu za mwili, nazungumza kwa habari ya nguvu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za kutikisa ufalme wa giza, nguvu za kutikisa wachawi, nguvu za kushinda vita kwenye kila eneo unalopitia, nguvu za kushinda vita kazini kwako, nguvu za kushinda wale wanaofuatilia maisha yako, nguvu za kushinda yote anayepambana na hatima yako. Hiyo ndio nguvu nayosema. Anasema neno la Mungu tena lina nini? Lina nguvu. Nisikilize, vijana wengi hatuna nguvu kwa sababu hatuna neno.